Nimefika mahakamani leo na hatimaye nimezuiliwa kuingia kwenye chumba cha hukumu. Nimezuiliwa kabisa kuingia na kuambiwa kwamba hukumu yake ni asili. Ikiwa mara ya mwisho kwenda mahakamani niliambiwa nifike siku ya hukumu yake. Huo usiri umetokea wapi ikiwa kesi inafahamika na mimi ndio nilifungua mashtaka na hatimaye jamhuri kushikilia kesi? Najiuliza ni kwa nini wote walitahamaki kuniona pale mahakamani na kumuuliza wakili wangu kwa nini Menina amekuja. Menina hakutakiwa kuja leo, hukumu ni asili. Hivi kweli inaingia akilini? Yani fike kujua hatima ya kesi kweli? Ikiwa kwa kumbukumbu zangu nilipewa mwongozo mahakamani kwamba inatakiwa nifike siku ya hukumu yake. Mimi namwachia Mungu, kama binadamu hakunipa haki yangu, inshallah nitapata kwa Mungu, kwa kuwa yeye ndiyo hakimu wa haki. Alhamdulillah. Okay, huo ndio ulikuwa ujumbe wa Menina ambaye aliposti kupitia katika peji yake ya Instagram kwa kuandika ujumbe huo. I mean kwamba hii ni message moja kwa moja inamfikia yule DC wa Instagram Mwijaku, maana hapa karibuni palikuwa na mzozo baina ya wawili hao kutokana na tukio lilotokea la picha ambazo hazina maadili katika jamii yetu ambao waliposti kupitia mtandao wao wa Instagram, zilisambaa sana. Kwa hiyo ndio hiyo ilikuwa kesi kubwa ambayo ikafanya mpaka baina yake yeye na Menina kufikishana mbali, kupelekana mpaka mahakamani. Hatimaye mwisho wa siku hukumu ndo kama hivyo imetoka, lakini anaambiwa hukumu ni asili ikiwa yeye ndo ambaye amefungua kesi hiyo. Kwa maana ya kwamba je, nini kinachoendelea huku nyuma au ndo mzunguko umetokea ikiwa wewe ndo mwenye kesi alafu unaambiwa kesi ni asili, kwa maana kwamba inakuwa kama haikuhusu, inakuwa ni kesi ya mtu mwingine kama sio ya kwako ambaye wewe ndo umefungua. Nikujuze tu, hii ni Ayoma TV. Usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usiache kutembea katika YouTube channel yetu kusubscribe ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Chao.